Ujumbe mfupi anipatie summon kwa SMS na akakataa. Nikamwambia basi nitumie kwa WhatsApp, akakataa. Sasa nimejileta hapa kuongea na DCIO kwa sababu nilikuwa nataka aniambie kama ni yeye ametumana. Mimi kama mama Githunguri, mjumbe wa Githunguri, niuziwe uoga kuhusu mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Githunguri. Na DCIO hapa na timu yake na CCIO, hata yule anasimamia CC criminal investigation in the region anaitwa Dr. Mugambi amenipigia leo asubuhi akaniambia sisi hatujui maneno kama hayo, hao ni wakora. Na mimi nafikiria wao wanatupigia simu, wao tu ndio wana abduct watu na wanaua watu hapa Kiambu, na kwa hivyo lazima tuwafichue na tujue ni akina nani wale ambao wanatupigia simu alafu wamezima simu. Kama yule nilipigia simu Saturday amezima simu jana yote, hata leo amezima simu, na jina yake inaanza na jina Meshira, anajiita Meshira. Nilituma M-Pesa kwa hiyo namba ndio nijue majina yake yote, na nikaona imeregister under Meshira. Kama hakuna Meshira kwa CCIO na kwa DCIO hakuna mtu anaitwa Meshira. Kwa hivyo those are the people who are mercenaries hired by politicians to intimidate, kill and abduct. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana, na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. On Saturday morning, Mheshimiwa Kago wa Arabia ambaye